Kinshasa. Jumuiya mbili za kikanda barani Afrika leo zimewateua viongozi watatu wa zamani kusimamia juhudi za kupatikana amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC imesema viongozi wake wamewateua marais wa zamani Uhuru Kenyatta wa Kenya, Olusegun Obasanjo wa Nigeria na waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn kwa wasimamizi wa mchakato mpya kwa ajili ya amani ya Kongo. Watatu hao watakuwa na jukumu la kufanikisha usitishaji wa mapigano na kusimamia usambazaji wa misaada ya kiutu. Uteuzi wao umetangazwa kiasi wiki tatu tangu jumuiya hizo mbili zilipochukua jukumu la pamoja kuutafutia ufumbuzi mzozo wa Kongo unaozidi kutanuka. Kundi la waasi wa M23 hivi sasa linaidhibiti miji ya Goma na Bukavu na wapiganaji wake wameapa kusonga mbele hadi waiangushe serikali kuu mjini Kinshasa. Berlin. Kiongozi wa upinzani nchini Ujerumani Friedrich Merz leo amemtembelea kansela Olaf Scholz kwa mazungumzo ya awali kuelekea kuundwa serikali mpya baada ya uchaguzi wa bunge uliofanyika siku ya Jumapili. Mazungumzo kati ya kansela Scholz na Merz, ambaye muungano wake wa kihafidhina wa vyama ndugu vya CDU-CSU ulipata ushindi katika uchaguzi wa Jumapili, yamejikita juu ya kipindi cha mpito kabla ya kupatikana serikali mpya. Chama cha Scholz cha Social Democrats SPD kilipata pigo kwenye uchaguzi huo kwa kuambulia asilimia 16.4 ya kura na kinatarajiwa kuwa mshirika mdogo katika serikali itakayoundwa na Merz. Scholz amesema hatakuwa na jukumu lolote kwenye majadiliano ya kuunda serikali ya mseto, lakini atabakia kuwa kansela hadi serikali mpya itakapopatikana. Kwenye mazungumzo hayo ya kuunda serikali, SPD itawakilishwa na mwenyekiti mwenza Lars Klingbeil ambaye tayari alikutana na Merz jana Jumatatu. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza leo dhamira ya kuongeza matumizi kwenye sekta ya ulinzi, akilenga kufikia asilimia 3 ya pato ghafi la taifa katika kipindi cha miaka 4 inayokuja. Starmer ameliambia bunge mjini London kuwa serikali yake inataka kupandisha kiwango cha matumizi ya ulinzi kutoka asilimia 2.3 ya sasa hadi asilimia 2.5 ifikapo mwaka 2027 na asilimia 3 mwaka 2029. Ili kufikia lengo hilo, Uingereza italazimika kupunguza bajeti ya misaada ya maendeleo na kuongeza matumizi ya ulinzi kwa hadi pauni bilioni 13.4 kila mwaka kuanzia mwaka 2027. Starmer ametoa tamko hilo wakati anajitayarisha kwenda nchini Marekani kwa mazungumzo na Rais Donald Trump mnamo siku ya Alhamis. Tangu aliporejea madarakani, Trump anawashinikiza washirika wake wa jumuiya ya kujihamia NATO kuongeza bajeti za ulinzi kufikia asilimia 5 ya pato ghafi la taifa kutoka malengo ya sasa ya asilimia 2 pekee. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW. Tehran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov ameitembelea Iran leo kwa ziara ya siku moja iliyojumuisha mazungumzo juu ya mahusiano ya nchi hizo mbili pamoja na masuala kadhaa ya kikanda. Akiwa mjini Tehran, Lavrov alikutana na mwenzake wa Iran Abbas Araghchi na kujadili pamoja na mambo mengine hali nchini Syria na Yemen na mpango wa nyuklia wa Iran ambao umekuwa kiini cha mivutano kati ya dola hiyo ya Uajemi na mataifa ya Magharibi. Ziara yake imefanyika siku moja baada ya Marekani kutangaza awamu mpya ya vikwazo vinavyoilenga sekta ya mafuta ya Iran ambayo ndiyo chanzo kikuu cha mapato ya taifa hilo. Utawala wa Rais Donald Trump umeapa kuongeza mbinyo dhidi ya Iran inayoituhumu kuwa chanzo cha mifarakano kwenye kanda ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Iran kupitia Waziri Araghchi imesema kamwe haitosalimu amri kwa shinikizo au vikwazo vya Marekani. Roma. Mkutano wa kimataifa wa bioanuwai umefunguliwa leo mjini Roma nchini Italia, ukilenga kutafuta makubaliano ya kifedha kufadhili juhudi za kufikia malengo ya ulimwengu ya kuvilinda viumbe hai na makazi yao ya asili. Mkutano huo unaoyaleta pamoja mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa unafanyika karibu miezi 4 tangu wajumbe waliposhindwa kuafikiana juu ya masuala ya kifedha walipokutana Novemba mwaka jana mjini Cali nchini Colombia.
Mazungumzo ya Colombia yalidhamiria kuanzisha utekelezaji wa mkataba wa kimataifa kuhusu ulinzi wa bioanuwai uliotiwa saini mwaka 2022. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.